Ladies and gentlemen, a round of applause.
Aliwasili kwenye kinyang'anyiro akiwa wa mwisho, wengi wa Kenya wasimjue kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013. Kinyang'anyiro kilichosheheni walio na mali na hali na wenye ufuasi mkubwa. Lakini hayo hayakumzuia kuwabwaga wenzake watatu waliokuwa na uzoefu katika ulingo wa siasa na utumishi wa umma.
Watu walikuwa wanapanda ndege, wanaenda kila mahali wakisema mkituchagua itanyesha kesho, itanyesha mkate, itanyesha pesa. I knew, nilijua ni uongo, but God just saved me with the debate. Kama haingekuwa ile mdahalo, hata Wakenya hawangejua.
Mdahalo uliowavutia wengi hasa kutokana na michango yake kuhusu usawa baina ya wanadamu.
When you feel the pangs of hunger, don't fill your belly with food. You eat every githeri and then there is no space for water. You need to give a third water, a third food, and then a third breathing space.
Aliweza kusema kweli mwaka wa 2013 kuingiza fikra tofauti kabisa katika siasa za Kenya.
Na hivyo hajafa moyo, tarumbeta ya uchaguzi itakapopulizwa atakuwepo chini ya chama chake cha Alliance for Real Change. Siasa za Kenya zikionekana kuegemea kabila, chama, mali na hata jamii, jambo analofahamu fika.
Hawa viongozi hawa wanatafuta pesa, they don't care. Utawaona tu ikifika wakati ya kuchaguana. Helikopta itakuja. Harambee, we. Wazee washadungwa pesa.
Katika uchaguzi wa mwaka 2013, Dida aligombea pamoja na mwalimu mwenzake Joshua Odongo Onono, safari hii akilenga kumnasa mwaniaji mwenza atakayesitiri usawa wa jinsia.
Ilikuwa ngumu sana 2013 mtu kutukubali sisi. Na mimi nataka kuwa president. Why? Wewe uko na pesa? Wewe mwalimu. Alafu you tell a graduate, come and be my vice president. Sema why? Kuna wengi tuliwaita eventually we took one. This time tupate mama atayeshughulikia kina mama na watoto akuwe running mate.
Kwa zaidi ya miaka mitatu, Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, Dida akihisi Kenyatta hajatimiza matarajio, hasa kutokana na vita dhidi ya ufisadi.
Uhuru Muigai Kenyatta wakati yake kuiba imechukua kapi ya gold.
Lakini nafasi ya Dida kuwa rais ni ya kweli? Mchango wake ni upi katika siasa?
Anauliza maswali muhimu sana kwa niaba ya mwananchi. Kama itawezekana achaguliwe, kwa maoni yangu nafikiri itakuwa kitu kizuri kwa nchi yetu, lakini kwa sasa hivi sioni uwezekano huo.
If I give you a message and you, by that simple message, there is a change in your life positively, I'm a winner.
Kwa sasa Mwalimu Dida analenga juu, jukumu likiwa kuwashawishi wa Kenya kuelekea kinyume na tamaduni za kisiasa, kumpa nafasi kutoa mtazamo mpya wa kisiasa. Sam Gituku, Nipashe Jumapili.
Was I born yesterday?